Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Au wewe ni mzazi na una mtoto ambaye amehitimu kidato cha sita na anatarajia kupanda ngazi ya elimu katika ngazi ya chuo kikuu? Au basi wewe una marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaokuzunguka ambao wamehitimu kidato cha sita na wanatarajia kwenda chuo kikuu? Au aidha haufahamu zaidi kuhusu maisha ya chuo kikuu ama matakwa ya mwanafunzi kwenda ngazi ya chuo kikuu. Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na vitatokea vitufe vyenye maneno vitatu. Kisha chagua kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications. Hapo utaweza kufahamu zaidi na kufahamu yote matakwa ama uhalisia wa maisha ya chuo kikuu kwa kutazama videos katika chaneli hii zisizopungua 8. Unapokamilisha usajili na kupewa namba ya usajili wa chuo husika, hapo ndipo jina la mwanachuo linapoanzia. Tayari umeanza maisha ya chuo. Sasa kama wewe haujapatiwa namba ya usajili, yaani hujakamilisha usajili wako, wewe sio mwanachuo bado. Sasa unapopewa namba ile ya usajili, hapo ndipo maisha ya chuo yanapoanza rasmi, ambapo taratibu nyingine za chuo zitaanza kufanyiwa maelekezo, nini kifatwe na nini kisifatwe ili kuweza kuendesha shughuli husika ndani ya chuo. Sasa kazi ama maisha halisi ya chuo kikuu huanza rasmi pale kabisa masomo yanapoanza rasmi. Masomo yanapoanza, kwa sababu hiki ndicho kitu kikuu ama lengo kuu la kuwa chuoni, kusoma kwa mapana. Wanaita hii ni high education, ama mhusika anayesoma wanamuita ni high learner. Manake huyu ni mwanafunzi ama mtu anayejifunza elimu ya juu. Kwa hiyo hapa kunahitajika kusoma kwa mapana. Sasa usipofikisha vigezo husika vya chuo, kuna kufukuzwa chuo. Usipofukuzwa ama umefeli kimoja wapo, basi utajikuta unapewa nafasi ya kurudia kipindi kile ama somo lile ili uweze kuendelea. Na iwapo utafeli somo moja hapo lile na likaendelea ukalirudia tena ukashindwa, basi hapo itapaswa ulibebe. Wanasema kwamba you make carrying. Kwa hiyo ukishalikeri ile somo, yaani ukalibeba, maana yake utakuwa mwaka wa pili mfano, lakini bado unasoma somo ama kozi ya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wewe utakuwa unasoma kuwili na unapaswa kila sehemu uwepo. Sasa sijui hapo utafanyaje ili kujigawanya, maana kipindi wakati kinaendelea huku na kipindi darasani kwako kinaendelea. Naam. Basi zifuatazo ni njia sahihi za kusoma ili uweze kuepukana na changamoto za kuanza kurudishwa kufanya mitihani mapema huku wengine wanaendelea na likizo, ama hata kufukuzwa chuo kwa sababu umefeli ama umekosa vipindi vingi ama umeshindwa kufaulu vipindi vya kutosha. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unahudhuria masomo yote tena kwa wakati husika. Hupaswi kubagua kozi yoyote ili itakugharimu kupata GPA kubwa au ufaulu mkubwa. Sasa wengine wanahisi kwamba chuo ni bata. Kwa hakika nakwambia kwamba chuo sio bata. Tena wanachuo ambao wamefika tayari wameshafahamu huweza kudadafua ile neno bata, wakasema kwamba ni be aware test anytime, yani kuwa makini na ufahamu kwa kwamba majaribio ni wakati wowote, na majaribio haya huhusika moja kwa moja kabisa katika kuathiri ufaulu wako mwisho wa muhula au mwisho wa mwaka ambao ni GPA ama ufaulu. Kitu cha pili, unapaswa kutenga muda wa kusoma binafsi. Kitu cha tatu, unapaswa kutenga muda wa majadiliano ama discussion na wengine. Kwa hiyo lazima hapo utengeneze kikundi chochote kile ambacho unahisi kwamba hawa watu wataweza kusaidia kusoma. Sasa namna sahihi ya kuchagua kikundi cha wanachuo wenzako wa kusoma nao. Kwanza angalia kwanza wawe na tabia njema. Kitu cha pili, isiwe wote wamemaliza kidato cha sita wakaenda chuo kikuu. Ni vizuri sana na itapendeza zaidi kwamba katika kikundi chako unachochagua awemo hata mtu ambaye ametoka kazini, ambao hawa wanafahamika kama in service. Yaani hawa wametoka kazini na kuja kujiendeleza. Hawa wanasaidia kukupatia picha kamili ya kazi unayotarajia kwenda kuifanya na hivyo kukuelekeza kwamba ukifika kule utafanya nini ama changamoto gani ambazo wamekumbana nazo. Kwa hiyo wanakupatia na wewe unaweza Funguka. Iwapo utachagua wenzako ambao wamemaliza kidato cha sita na wewe umemaliza kidato cha sita, basi nyie mtaendelea kushare tu maarifa kutoka kidato cha sita na hamtakuwa na jipya kuhusu kazi mnayojiandaa nayo kwenda kufanya baada ya kuhitimu masomo. Kitu cha nne unachopaswa kufanya, hakikisha unachofundishwa unakipitia siku hiyo hiyo. Hii husaidia kusoma kwa kasi huku unakumbuka hata maelezo ya mwalimu au mwanafunzi. Lazima kufahamu kwamba unapofundishwa kitu siku ya leo, kile kitu ukiwa darasani kinahifadhiwa kwenye memory ya mwanzo ama unahifadhiwa kwenye kumbukumbu ya awali. Sasa unapaswa kukihamisha kile kitu kutoka kwenye kumbukumbu ya awali kwenda kwenye kumbukumbu ya milele. Sasa iwapo utachelewa tu kukihamisha kwenda kwenye kumbukumbu ya daima, ni kwamba itabidi ugharimike kusoma. Kwa hiyo unapokuja kusoma baadaye kabisa kwa kuchelewa, utakuwa unakiweka kile kitu kwenye kumbukumbu ya awali na hivyo kujikuta kwamba bado hujakifikisha kwenye kumbukumbu ya daima. Sasa ndivyo utakavyojikuta unaanza kusahau. Lakini iwapo mwalimu ameweza kufundisha ukasoma hapo hapo na ukaelewa alichofundisha, basi utakuwa umekihamishia kwenye kumbukumbu ya daima, na hivyo itakufanya uweze kukumbuka na hata kukumbuka mwalimu alisema nini kuhusu hapa, au mwanafunzi aliyeulizwa ama mwanafunzi aliyetoa hoja yake alisema nini hapa. Kitu kingine unachopaswa kuzingatia, lazima ufanye kazi binafsi ama wanaziita kama individual assignments, zote kwa nguvu na kwa mapana yake. Mwanachuo husadikika kwamba anapaswa kufanya kazi zaidi ya hata yule ambaye anasomea masters, kwa sababu hapa ndo muda wa kusoma sana, kwa sababu tunatarajia kwamba huyu mtu anasoma elimu ya juu sana. Kwa hiyo anapaswa asome na kazi anayopewa anapaswa ajibu kwa mapana. Umeulizwa hiki, wewe unajiongezea hapo kitu kingine. Wengine wanasema ni kwamba ni manjonjo, unajazia jazia kazi iweze kuonekana kwamba kweli wewe ulichojibu unaelewa na pia wewe umefanya kazi zaidi. Usiulizwe kitu fulani na ukajibu tu hicho hicho. Inapaswa uende ndani ya mapana, utafute vitu ambavyo vinahusika na ama vitu ambavyo vinaendana na kitu ambacho umeulizwa ili uweze kuonekana kwamba kweli umefanya kazi katika usahihi wake. Lakini pia kitu cha sita unachopaswa kufanya, zikitolewa kazi za vikundi, chukua muda wako kujiandaa ili uweze kupata nini utakachowaambia wanakikundi wenzako, maana mnapokuwa katika majadiliano huulizana kwamba wewe unaelewa vipi hiki ama fulani anaelewa vipi kuhusu hiki. Sasa kuwa makini usije ukaulizwa nini unachoelewa kuhusu swali ama kazi uliyopatiwa ukashindwa kusema kisa tu hujajiandaa. Chukua muda wako kujiandaa ili uweze kuweza kufanya uwasilishaji, na tena fanya uwasilishaji kana kwamba unataka kuwa challenge wale wenzako, yaani wakijilinganisha na wao waone kwamba ulichokisema ni zaidi yao. Hapo ndipo utaweza kujikuta kwamba basi unaweza kuendelea kufanya kazi vizuri. Na unapojiandaa vizuri zaidi na kila mtu akijiandaa kwenye kikundi vizuri, mtafanya kazi vizuri ya grupu na hivyo mtaweza kupata maksi nzuri. Na kumbuka kwamba hizi kazi ambazo mnapatiwa madarasani zinaathiri ufaulu wako wa jumla mwisho wa muhula na hata mwisho wa mwaka na hata baada ya kuhitimu shahada, masomo ya shahada ambayo unakuwa unaitafuta. Sababu ya saba, hakikisha unakuwa mnyenyekevu kwa mwalimu au mwelekezi wako. Narudia tena, kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu wako ama mwelekezi wako kwa sababu zifuatazo, na sababu kuu ni moja. Maisha yako ama ufaulu wako huwa katika mikono ya mwalimu ama mwelekezi. Sasa iwapo utaonesha tu mithili ya kumdharau, hakika atakariri jina lako na namba yako ya usajili, hapo utakuwa umeisha. Usije ukashangaa kile unachokifanya unakosa. Unafanya kazi nzuri, unajipinda, unafanya kazi nzuri, lakini haupati ufaulu mzuri. Hii ni kwa sababu tu umeshindwa kuwa na nidhamu na kujifanya mnyenyekevu kwa mwalimu. Haijalishi amekutukana, amekwambia nini, wewe kuwa mnyenyekevu, kwa sababu maisha yako, ufaulu wako uko katika yeye. Kwa sababu iwapo utafeli, atakufelisha. Utaendelea kusap, huku kusap ndio kwenda kurudia masomo, yani baada ya kushindwa, na utasap kisha baadaye utakuja tena urudie, utakeli. Na ukikeli manake atakuwa anakusumbua tu mpaka utajikuta anakufanya udisco kisa yeye tu. Kwa kuwa makini, ukifahamu kwamba maisha yako ama ufaulu wako chuoni uko katika mikono ya mwalimu au mwelekezi. Namba 8, tumia mtandao kwenda zaidi ya mwalimu alichokitoa kama notes Na maswali ni mengi sana ya kufanya ili uweze kujihakikishia kwamba kweli unachojiandaa nacho uko vizuri. Mwalimu atatoa notes zake. Zile notes ni summary, ni mihtasari tu ya kile anachopaswa kufundisha. Kwa lazima wewe uende zaidi ili uweze kuonyesha kwamba kweli unachofundishwa unakielewa. Na mwalimu mzuri atakwambia kabisa kwamba hiki ninachofundisha hakijitoshelezi, unapaswa uende zaidi. Kwa hiyo unapaswa uende zaidi, tumia maktaba kwa ajili ya kusoma vitabu, kama kuna kompyuta tumia kompyuta kudownload vitu mbalimbali ili uweze kuelewa zaidi kwa mapana kitu ambacho mwalimu anakuwa amefundisha. Mwisho kabisa, hatua ya mwisho ya kusaidia ama njia sahihi ya kusoma zaidi. Kuna marks zinazotolewa kwa ajili ya uwasilishaji. Sasa hapa lazima ujiandae, na uwasilishaji hufanywa kwa njia ama kwa lugha ya Kiingereza, japo wengine hujikuta basi wanatumia Kiswahili kwa sababu wengine unakuta Kiingereza hawezi akakiongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anajikuta kwamba inafika sehemu maneno mengine yanakatika mdomoni, inabidi aongee Kiswahili, haina namna. Hiyo ni changamoto katika uwasilishaji. Sasa kuwa makini, hakikisha kwamba unajipanga vizuri katika Kiingereza na unajipanga zaidi namna ya kufanya uwasilishaji, kwa sababu baada ya kufanya uwasilishaji kuna marks zinazotolewa kwa ajili ya uwasilishaji na hivyo kuathiri mfumo mzima wa ufaulu wako mwisho wa muhula na hata mwisho wa mwaka. Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Ama wewe ni mzazi, una mtoto wako anayetarajia kwenda chuo kikuu, ama kuna mtoto wa jirani anayetarajia kwenda chuo kikuu? Subscribe hapo chini, share ama mtumie huyu unayehisi kwamba ni mhusika ili aweze kufahamu zaidi anayopaswa kutekeleza anapofika chuoni ili aweze kufaulu. Hakika kwa kufuata njia hizi tisa, mtu huyu hakika hatoweza kusikilizwa ama hatoweza kukutana na visanga vyovyote chuoni, na hususan katika swala zima la ufaulu. Mwishoni kabisa, hakikisha kama wewe ni mhusika wa chuo kikuu unapunguza safari zisizo za lazima na hivyo kujikuta unajichosha na kupunguza muda wako wa kusoma.